Umeelewa vizuri eh? Lakini alimfanya Diarra mara mbili mfululizo kipa bora hapa ndani. Sawa, tuko wote mpaka hapo. Huyo nani? Nabi.
Bado tuzo sijui Dickson Job beki bora sijui
You see, Gamondi akaja akaimprove baadhi ya vitu, akaiweka Yanga kwenye rekodi ya klabu bingwa robo finali, akatolewa na mshindani haswa Mamelodi. Yaani Yanga sidhani kama kuna mtu alilalamika kwa nini katolewa, ni walilalamikia tu goli lao la Aziz Ki ambalo rais wa CAF ambaye ni mmiliki wa Mamelodi Sundowns Zanzibar, tunamwamekea Mike anasema bwana, mimi nilijua goli lile, umeelewa eh?
Kuja kukiri kwamba yeye
Haya yote nakupa tu. Gamondi alimtoa MVP Aziz Ki aliyeletwa na Nabi, wakati Nabi alikuwa hamtumiki kikosi cha kwanza Aziz Ki pase. Na kukumbusha michezo hiyo, mchezo Yanga wanaingia Club Africain, za Aziz Ki alitoka sub, alikuwa anaanzaga Faisal Salum Feitoto, tunakumbukana. Nakumbuka namba ya Mudathir alivyokuja Januari ndio ikawa ya uhakika pale kucheza namba 8. Tuko sahihi mpaka hapo eh?
Lakini kule akaingia Aziz na Shuabu akapiga mwingi sana.
Thank you very much. Ikapigwa pinpoint pass, Mayele akadrop kwa kichwa, ikapigwa volley, semi volley. Sawa? Haya. Akatoa MVP Aziz Ki, best midfielder Aziz Ki na top scorer Aziz Ki. Aliimprove kiwango cha mchezaji mmoja mmoja na club.
Okay.
Alirejesha ngao ya jamii ambayo ndani ya mwezi mmoja tangu aingie Yanga alipoteza kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Akaenda akaichukua kwa kumpiga Simba nusu fainali, akamchabanga comeback Azam chuma 4. Ile ni improvement. Tunaelewana vizuri. Unauanza huo msimu umemwongeza Dube ambaye ameassist mechi na Simba 1-0, amefunga goli la kuanza kufanya comeback dhidi ya Azam waajiri wake. Tunaelewana vizuri hapo? Umemwongeza Clatous Chota Chama, namba zake Tanzania no doubt, Afrika inajua. Duke Abuya ni backup kubwa sana. Midfield ya Kenya hii jezi namba 8. Una namba 6 ya Uganda ambaye anavaa Yanga namba 8. Una Mudathir Yahya namba 8 wa Taifa Stars. Kwa hiyo una viungo wa Tanzania, Kenya na Uganda, vikosi vya kwanza. Gamondi anaingia kwenye hiyo ligi msimu huu. Anafunga goli 1-1 kwa tabu. Hajakaa vizuri, watu wanaosha tatu. Hajahema kala chuma na Azam. Hajakaa vyema, klabu bingwa kaosha. Lazima uongozi ureact. Uongozi umereact, umemleta Ramovic kama short term plan, akiwa amewaambia nina dili naisikilizia Januari, ila tuwekeane vipengele, nikiweza kufika robo kuna hela mtaongeza ili nimalize msimu, CR Belouizdad waje mwisho wa msimu.
Kwa maana hiyo unataka kusema JUSTIN KESSY kwamba kulikuwa ofa ya CR Belouizdad ilishakuwepo muda mrefu, na sio kama watu wanavyosema kwamba
Kulikuwa na timu tatu. No, kulikuwa na timu tatu zinamuinda. Alikuwa tayari mkataba wake kule huko open. Unajua alikuwa yuko kwenye press ya kwenda kwenye mchezo. Akasema mimi kuanzia leo sio kocha wa TX. Aliacha Galaxy kwenye press ya kuelekea kwenye mchezo. Ni kawaida Wajerumani huwajui ndugu yangu.
kama ilivyo
Wajerumani wako hivi kama JUSTIN KESSY tu. Yaani mimi niko hivi. Mimi nakubali sana wana. Alitoka, aliacha timu kwenye press. Anaenda Yanga. Umeelewa? Aliangalia opportunity. Yanga iko klabu bingwa. Group stage bro. Ina Pacome, ina kipa namba 1 wa Mali. Ina captain wa Uganda the Cranes. Ina mchezaji striker wa Zimbabwe, ina mchezaji jezi namba 10 wa Burkina Faso.
Burkina Faso
Ina wachezaji wa Ivory Coast waliocheza CHAN. Umeelewa vizuri? Yeah.
profile kubwa.
Umeelewa? Tanzania imequalify AFCON. Nyota wake wako pale, Baka yupo, Dickson Job yupo, Mudathir Yahya, basi una Mzize potential, Wydad tayari unaona kwenye makaratasi Wydad wana haha. Hata utakuwa wewe mweu. Akaja huku kwa sababu TX ni ndogo kwa Yanga. Inawezekana financially wale wako vizuri, lakini Yanga ni platform. Platform. Kumbuka Yanga inaongozwa na mwenyekiti wa klabu zote barani Afrika, mpya wa kwanza tangu dunia kuumbwa historically. Hiyo Yanga imekuwa build up structure yake na CEO ambaye ni Mwafrika ya Kusini Senzo, aliyechora kombe la dunia 2010. Watu wanaangalia bro, wale management zile zinaangalia. And now CR Belouizdad muda huu wako moto. Walivyoona mbona mtu kumbe kule alikuwa hana vifaa, resources alikuwa hana.